Ah! Mwanangu, mwaka huu kilimo kitakuwa kigumu. Nataka nifanye mpango nihamishe shamba langu nyumbani, yani nirekebisha masuala ya mipaka nyumbani pale. Nalima nyumbani sasa hivi, maana naenda shamba narudi afu faida hamna.
Kwa mwanangu atakaniambia mipaka mpaka leo hujaweka sawa.
Yes, kuna bi mkubwa huyu nani Binyakombo huyo ananisumbua.
Mwanangu wa sasa hivi ujue mambo ya mipaka. Yaani imekuwa issue kubwa sana. Juzi kati hapa nilitembelea kijijini hapo kwa bibi yangu, yani kwenyewe kabisa hapo zaliwa kwenyewe. Baba, nilikuta wazee wana ugomvi wa mipaka. Unajua mambo ya mipaka sasa hivi issue kweli. Yaani kuna mzee huyo kila akipanda bikoni mwenzake anang'oa, anafanyaje? Anatupa. Kila akipanda bikoni anang'oa, anatupa. Mambo hayo kugombea mipaka. Basi jamaa ikabidi aende kwa mganga. Akaenda kwa mganga huko mwanangu. Kule akapewa, yaani yule mganga akamwambia chukua ungo, unaenda mpaka kwenye mbuyu mkubwa kabisa. Unaupepea hivi. Ule mbuyu kadri unavyopepea ule upepo wa ungo, mbuyu unafanyaje? Unasogea. Basi mwanangu jamaa akafanya vile kweli baba. Baba, hayo ni kama maajabu mzee. Ule ungo, ule mbuyu speed hivi, ule upepo wa ungo speed hivi. Mpaka pale papataka kwenye mpaka ngoma ikasimama, ni kama umeota enzi hizo. Mwenzie hapo enda kuangalia akasema da, ujamaa kweli kanikomoa. Yaani kaona mabikoni na ngoa kaamua pande mbuyu, ila akasema fresh. Akaingia naye kwenye hazina zake. Baba, kilichotokea jamaa sijikafanya mandingo yake akatoka na chepe chepe hili hili. Kaenda kwenye mpaka kauchota ule mbuyu nikaa kala moto ule cha. Alafu akakimbia nao mpaka kwa mshikaji akamtupia juu ya nyumba yake mwanangu kwenye kipaa. Vipi mwanangu?
Mwanangu kichwa kinauma balaa. Bwana, ngoja niende nyumbani nikameze dawa bwana. Sije nikafia hapa.